Glory be to God. Glory be to God. Sasa mtu wa pili ambaye ametimiza wajibu wake wa kiulinzi vizuri anaitwa Daniel. Daniel kwenye Daniel sura ile ya 9, mstari wa kwanza mpaka wa 3, lakini sura yote ile ukipata nafasi soma. Anasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu, hilo neno ni la msingi sana, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Daniel yuko utumwani, lakini hakuwa amepoteza nafasi yake ya ulinzi aliyopewa na Mungu juu ya taifa la Israeli. Ndio maana Mungu anaposema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, inawezekana wewe hujui, lakini mimi nimewaweka. Mlinzi mmoja wapo ni Daniel. Ni Daniel. Kama mlinzi, Daniel alijua zile zilikuwa ni nyakati ngumu kwa taifa, na anapaswa kujua nini kinatakiwa kifanyike na kwa wakati gani kwa usalama wa taifa. Mlinzi yoyote anajua nini kinatakiwa kifanyike kwenye familia kwa wakati gani, kwa namna gani salama, kwa usalama wa familia. Nini kifanyike kanisani kwa namna gani, kwa wakati gani, kwa staili gani, kwa usalama wa utumishi na huduma Mungu aliyoweka. Kwa hiyo katika kusoma vitabu alikutana na taarifa muhimu juu ya usalama wa taifa la Israeli, juu ya usalama wa nchi. Na unajua sifa mojawapo ya mlinzi ni kujua taarifa za kutosha, kuwa na taarifa za kutosha juu ya mmeo. Usipokuwa na taarifa za kutosha juu ya mmeo huwezi kumlinda. Usipokuwa na taarifa za kutosha juu ya mkeo huwezi kumlinda. Usipokuwa na taarifa za kutosha juu ya waumini wako huwezi kuwalinda. Ndio maana mimi nawaambiaga hapa, mimi kama baba yenu hamna namna. Mtajua mambo yenu mabaya na mtajua mambo yenu mema, hakuna namna. Na ndio maana baba anabaki kuwa baba tu, yaani anakuelewa ndani nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Daniel akawa na taarifa za kutosha kuhusu taifa lao. Daniel akakutana na neno kutoka katika kwa nabii Yeremia linaloonyesha kwisha au kumalizika kwa ukiwa juu ya taifa la Israeli, ile miaka 70 ya ukiwa. Na wataalamu wanasema Daniel alipata hizi taarifa katika miaka 67 baada ya kwamba wako utumwani, ikiwa imebaki miaka 3 watoke, yeye ndiyo anapata zile taarifa. Na haya mambo labda nikusomee kwenye Yeremia ili uone kile alichokiona Daniel, alichokipata, taarifa aliyopata Daniel. Yeremia 29 mstari wa 10 mpaka ule wa 14. Anasema hivi, anasema Yeremia 29 mstari wa 10 mpaka wa 14, mistari muhimu sana. Anasema, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Nanyi mtaniita, I like it. Mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Ndio maana nilikwambia kazi ya mlinzi ni kuwarejesha watu kwa Bwana. Sasa Danieli anakutana na taarifa hizi za kinabii kwamba imebakia miaka mitatu tu watu wanatakiwa warejee. Sasa Mungu anasema, nimeweka walinzi juu yako e Yerusalemu, hawatanyamaza usiku wala mchana mpaka Yerusalemu utakapokuwa salama. Na Daniel tunamuona ni mmoja kati ya walinzi. Sasa anachofanya Daniel kama mlinzi anayewajibika, anaanza maombi ya kutoa, ya kuwatoa, ya kutoka utumwani, ya kuwatoa ndugu zake utumwani. Maombi ya kuwatoa katika utumwa. Hayo ni maombi ya aina ya kwanza. Hiyo unaweza ukaandika kwa sababu tutaangalia several. Maombi ya kwanza ambayo Daniel anashughulika nayo kama mlinzi ni maombi ya kuwatoa utumwani. Kama mlinzi anayetimiza wajibu wake, maombi ya kwanza anayeshughulika nayo ni maombi ya kuwatoa utumwani. Daniel kama mmoja wa walinzi waliowekwa na Bwana kwa ajili ya Yerusalemu ameshapata taarifa za kiintelijensia kuwa muda wa kuwa utumwani karibu unafika mwisho. Taifa haliwezi kuwa imara likiwa katika hali ya utumwa, haiwezekani. Familia haiwezi kuwa imara ikiwa katika hali ya maisha ya dhambi tu, haiwezekani kuwa imara. Kanisa haliwezi kuwa imara kama litakuwa tu kwenye hali ya dhambi, haiwezekani. Lazima kwanza yafanyike maombi ya kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Lazima yafanyike maombi ya kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Hujatoka kuwa mtumwa wa dhambi, hakuna maendeleo utakayopata, kwa sababu dhambi ndiyo itakayokuwa inakutumikisha. Kwa hiyo chochote kinachokuja kwenye familia hakiwezi kuleta maendeleo. Kwa hiyo mkakati wa kwanza wa Daniel ni kuomba maombi kwanza ya kutoka kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daniel kama mlinzi akaanza mchakato wa kuhakikisha anawaonya watu wake, anamkumbusha Mungu zile wajibu zetu tatu, lakini pia anawarejesha watu Yerusalemu. Maana yake hapa ndio ile Isaya 4:22 kwamba rejesha wale waliofungwa. Ndio Daniel anasimama hapa. Kwanza anatoa maonyo kwamba jamani, muda wa kuondoka utumwani umefika, umekaribia. Muda anatoa maonyo, hatuwezi kuendelea kama tuko kwenye utumwa. Lakini anamkumbusha Bwana kwamba Bwana, kumbuka, ukiangalia ile sura ya 9 Daniel anavyoomba yale maombi ni ya kumkumbusha Mungu. Anamwambia sisi kwetu kuna haya ya uso, wewe una haki unenapo kwamba sisi tumeshindwa, tuliacha kusikiliza maneno ya manabii, ndio maana mabaya yametupata. Bwana, tutakutazamaje? Analia ile sura ya 9, maombi ya kumkumbusha Bwana. Haleluya kwa mwana kondoo. Watoto wangu, tusinyamaze mchana wala tusinyamaze usiku. Tumwambie Bwana, mimi na mke wangu tuna haya ya uso, hatuwezi kudiriki kukutazama namna hii jinsi ambavyo tumekukosea. Sisi kama wana Potters hatuna haki yoyote. Bwana uturehemu, Bwana utusamehe, Bwana utusaidie. Huo ni wajibu wetu. Lakini anashika wajibu wa tatu wa kuhakikisha kwamba anawarejesha watu Yerusalemu, anawatoa kwenye mateka. Ndugu zangu, familia haiwezi kuwa imara kama iko katika utumwa wa shetani au utumwa wa dhambi. Mtu yeyote Hawezi akawa imara kama bado hajawekwa huru na Bwana wetu Yesu Kristo. Yuko kwenye utumwa wa dhambi na wa shetani. Ni ngumu, ni ngumu, kwa sababu dhambi ndio itakayokuwa ina dictate. Muda wa familia kukaa katika dhambi umefika mwisho. Haleluya kwa mwana kondoo. Kama Danieli alivyoona kwamba muda wa kukaa utumwani umefika mwisho, leo nataka kusema na wewe kama mlinzi wa familia, declare kwamba muda wa familia yako kukaa kwenye utumwa wa dhambi umefika mwisho, umefika mwisho. Muda wa kanisa letu kukaa kwenye maisha ya dhambi umefika mwisho. Kazi yetu ni kutonyamaza mchana, kazi yetu ni kutonyamaza usiku, mpaka wanafamilia watakapotoka katika utumwa wa dhambi, mpaka maisha yetu yatakapowekwa huru. Kazi yetu ni kumkumbusha Bwana kwamba kumbuka Bwana, ulimaliza yote pale Kalvari. Bwana, ulilipa yote kwa ajili ya mama yangu, ulilipa deni yote kwa ajili ya watoto wangu, ulilipa deni yote kwa ajili ya Watanzania. Kazi yetu ni kumkumbusha Mungu aliye hai. Iwe mchana tunamkumbusha Mungu aliye hai, iwe usiku tunamlilia Mungu aliye hai. Ndio wajibu wetu, ndio wajibu wetu kama walinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jioni ya leo niishie hapa kwa siku hii ya tatu, siku hii ya tatu, na Mungu akitupa neema kesho tutaendelea. Lakini ninachotaka tupate muda wa kutosha, tupate muda wa kutosha, yes, tupate muda wa kutosha wa kuomba mbele za Bwana na kutubu na kumwambia Bwana, mimi kama mlinzi kwa jinsi ya rohoni sijatimiza wajibu wangu wa kulinda nafsi yangu, sijatimiza wajibu wa kulinda familia yangu, wa kulinda taifa langu, wa